Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi dawrati al-Qur'an al-Karim Dhikri Only Academy. Katika darasa iliyopita tuliangalia sehemu ambazo mtu anaweza kusimama anaposoma Quran au aya ndefu, tukaona zile sijida tilawa na alama alama nyingine. Sasa hapa tutaendelea. Unakuta mtu hana pumzi au unakuta aya ni ndefu sana na zile sehemu za kusimama sio hizo ambazo mtu anaweza kusimama mpaka kuipata ile sehemu ya kusimama, aya unakuta ni ndefu sana, afanyeje? Au mwingine unakuta hana pumzi. Mtu huyu kuna option kadhaa kwenye Qur'ani. Unaweza ukasoma mpaka kufikia sehemu mbele, alafu ukarudi nyuma, ukarudia maneno mawili au matatu ya nyuma, alafu ukaendelea. Kwa hiyo kwa staili kama hiyo inaweza kutumika. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuangalie mfano huu hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukisoma hii aya hapa utaona islauha fasbiru au la tasbiru, sawa? Au la tasbiru sawaun alaikum. Kwa hivyo kama aya hiyo unaona hapo tulivyosoma hapo, nini kimetokea? Kilichotokea ni hivi. Tumeanza islauha fasbiru au la tasbiru, tukasimama hapo. Baada ya kusimama, maana yake tumesimama hapa maeneo haya, alafu tulivyosimama hapo tukabidi turudi nyuma hapa, alafu tukaendelea mbele. Au la tasbiru sawaun alaikum, hapo tumekutana na kile kisili ambapo unaweza ukasimama, si ndio? Tulisema ukikutana na kialama hichi kisil, maana yake 70% unaweza kuendelea, 30% unaweza ukasimama. Bi maana hii aya unaweza ukaisoma hivi endapo utakuwa wewe umechagua kusimama au kwenda mbele. Islauha fasbiru au la tasbiru au la tasbiru sawaun alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Au kama utasoma kwa kuendelea utasoma hivi: islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Namna kama hivyo. Kwa hivyo huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine tunaweza tukaangalia hapo. Katika mfano huu tunaweza tukaenda vipi? Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kwa unaona hapo tumeweka vituo vingi ambavyo mtu anaweza akasimama. Aya nyingine ni hii hapa. Sasa katika aya hii tutaona kwamba kumbe huku kusimama na kurudi nyuma na kwenda mbele, unaweza wewe ukatumia jambo hili as often as you want, mara nyingi kadiri wewe utakavyotaka. Mfano aya hii tutasoma hivi: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiy alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil fi Taurati wal Injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alaykumul. Kwa hivyo namna kama hivyo, na huu mfumo ni mzuri sana kwa wale watu ambao bado wanasoma kwa kutaataa. Kwa hivyo utakuta unakwenda taratibu mpaka unaanza kuzoea na spidi yako inazidi kuwa nzuri. Kwa hivyo, lakini kwa mtu ambaye anasoma haraka haraka atakuwa tayari kasha improve, utakuta anakwenda alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alaykumul. Unaona? Kwa hivyo utakuwa unakwenda hivyo na siku hadi siku utaona sasa spidi yako inaanza kuongezeka na unazidi kuendelea kusoma vizuri kwa hukumu, kwa kuzingatia zile sheria za usomaji. Naam. Kwa hivyo hiyo unaweza ukafanyia mazoezi, utakuta hapo kama hapo bimana tukionyesha kwa highlighting zaidi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhina yajidunahu, sawa? Alafu anarudi nyuma, ladhi yajidunahu maktuban 'indahum fil hayati fi at-taurati wal-injil fi at-taurati wal-injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat. Kwa hivyo ni vituo, unaweza ukaweka pause na wewe ukawa unafuatisha kusoma, alafu unakwenda unarudi aya mbili, unarudi maneno mawili nyuma au matatu, unakwenda mbele. Hivyo utaona spidi yako inazidi kutengenezeka mpaka mwisho. Tumekuwekea hapo zoezi la usomaji wa hiyo mpaka mwisho wa hizo aya hapo utaona. Sasa njia nyingine ni advanced kidogo, yenyewe ni kwa uwezo mkubwa zaidi. Hapa ni unasimama alafu unaendelea, lakini isibadilishe maana kwa kuzimega sentensi. Kwa hiyo sentensi moja ikawa ndefu alafu wewe unaimega, lakini isibadilishe maana. Sawa eh? Kwa hiyo unasimama alafu unaendelea. Lakini sasa hii inakuwa nzuri endapo mtu akiwa anajua tayari Kiarabu, inakuwa ni advanced, kwa sababu unajua hapa maana yake inakuwa haijabadilika, nimesoma sentensi ambayo ina maana. Kwa mfano kama hapo, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kwa hiyo utaona mpaka hapa tuliposoma kufikia kwenye ghairu, hii ni sentensi kamili, complete sentence, kuanzia huku mwanzo mpaka kufika hapa. Lakini kutoka hapa inni, hapo tayari ni sentensi nyingine. Naona eh? Aha. Kwa hiyo hiyo ni more advanced, kwamba unakwenda unasimama sehemu unaigawa sentensi zikiwa mbili au tatu, haibadilishi maana, ndio kigezo. Basi unaweza kufanya hivyo ukaendelea. Sawa? Hiyo ni baadhi ya mifano tu. Sehemu nyingine unakuta sentensi hapo kuna swali alafu nyingine inaendelea. Mfano, qalu ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardh fahal naj'alu laka kharajan ala an utaona